Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, bado yuko huko Istanbul, anazidi kutusanua kwa jumbe tofauti tofauti. Tumeweza kukuletea moja kati ya story ambayo ameweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuposti video ambayo inaonyesha yuko photoshoot, au sio?
Yep.
Na akasema kwamba Sultani Kigogo, maana yake Kisultani Sultani ametokezea.
Ametokelezea.
Kwa wale ambao ni wapenzi nadhani wa movie hiyo ya Sultani, basi nyenyewe ndo mta comment, je, kapatia au yuko nje ya mstari?
Okay.
Lakini vile vile hajaishia hapo, akaja tena akaandika tena ujumbe fulani kwenye akaunti yake ya Instagram, kule kwenye Insta story, na tumeona tukusogezee. Kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto kitu ambacho anakifanya ni kuwajibu kwa mafumbo wale wote ambao wanamsema vibaya, wanamchukia, hasa kipindi kile ambapo Zari amekuja, watu wengi sana design hiyo waliweza kuibuka.
wale watu Yeah. Walikuwa wanamuongea. Yaani unajua ni toka, unajua toka kipindi kile tuliposemaga mimba tatu zilitoka za Mondi. Maneno yaliendeleaga tu, alikuwa na maneno yapo yanaendelea, huyu mwanamke gani si ni nini, mpaka imefikia hatua Zari amekuja, watu wakawa wanaendelea. Sasa hivi naona yuko hospitali anapumulia mpira si ni nini, mambo ni mengi ukweli. Mpaka amekuja kwenda huko Uturuki, Zari akaenda South, mpaka tunaona sasa anaanza kuwajibu, anakuwa anatoa caption ambazo zinakuwa zinamaanisha, ukifikiria ukiona haraka haraka sema sijaelewa, lakini ukichunguza kwa ndani, ukiingia deep zaidi, ukichimba, utajua kwamba hapa inawezekana ni jumbe kwa ajili ya wale watu ambao wanakuwa wanamuongea mabaya.
Hamisa Mobetto anasema kwamba unaweza ukaishi na watu wanafiki katika maisha yako yote, lakini siku moja tu ukaja ukakutana na mtu ambaye ni wa muhimu sana na akabadilisha maisha yako yote ukamwona ni wa thamani kuliko hata wale ambao uliwajua kitambo.
Kabisa. Kabisa.
Eh?
Unajua unaweza kuwa unaishi na mtu afu kaishi kwamba hapo mtu huyu mtu ni sahihi, ndio kila kitu kwangu, kumbe yupo ambaye utakuja useme toka imetembea basi huyu hapo ndo hatari.
Ndio kila kitu.
Kwa maana yake ni maisha.
Maisha.
Huwa nenda na mfumo wa maisha kabisa.
Maisha. So Hamisa Mobetto amekuja na kuandika kwamba you can meet somebody tomorrow who has better intentions for you than someone you have known forever.
Okay.
Akiwa na maana ya kwamba unaweza ukakutana na mtu kesho ambaye akawa na dhamira nzuri sana kwako kuliko yule mtu ambaye ulimfahamu daima.
Okay. Kwa maana yake anaweza
Unaweza kukutana na mtu kesho hata kama hujakutana naye, lakini kesho, kesho kutwa, mtondogoo, unaweza ukakutana na huyo mtu ambaye akawa na dhamira nzuri sana kwako kuliko yule mtu ambaye ulimjua milele.
Okay. Nzuri kwako kabisa toka zamani.
So anasema kwamba muda si kitu, lakini matendo ya mtu ndo kitu kikubwa mno.
Okay.
Muda si kitu, lakini matendo ya mtu ndo kitu kikubwa mno. Kwa maana yake unavyozidi kuvumilia, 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 mwisho wa siku huenda ukaja ukampata mwanaume. Kama wewe ni mwanamke unaweza ukampata mwanaume ambaye atakuwa na dhamira nzuri sana juu ya maisha yako kuliko yule ambaye ulimjua awali.
Toka zamani.
Ulimjua toka zamani, umesoma naye toka vidudu na nini, lakini kumbe hata kufai.
Okay. Kweli.
Lakini yule mtu ambaye utakutana naye kesho au kesho kutwa akawa na dhamira nzuri sana katika maisha yako kuliko yule ambaye ulimfahamu hapo before.
Kuliko yule. Okay.
Hamisa Mobetto hapa anamaanisha nini ndugu yangu? Kwa haraka haraka, mapenzi yanamtesa.
Au unaweza kawa kapata mtu mwingine, huenda alishawahi kuwa kwenye mahusiano. Unajua mara nyingi sana waga na huwa nakimbia sana masuala ya mahusiano kwa Hamisa, kwamba labda alikuwa na mtu fulani. Yule mtu bana alikuwa anamuona kama vile yeye ndo lulu kwake, yeye ndo kila kitu kwangu.
Chibude. Chibudi.
Huenda ni Chibudi au
Chibudi unangu ukimwangalia Hamisa jinsi ambavyo alikuwa amewekeza sana moyo kwa Diamond.
Huenda alikuwa amewekeza sana kwa Diamond, alafu mwisho wa siku akawa anamtumaini kwamba huyu hapa ndo kila kitu kwangu, alafu kumbe baadaye kapata mtu mwingine ambaye kamsahaulisha kila kitu ambacho alishawahi kupitia,
Lakini sasa hivi inaonekana kapata mtu. Anampeleka Istanbul.
yani anamfanyia vitu tofauti tofauti ambavyo hajawahi kufanyiwa yule mwanaume ambaye alikuwa naye mwanzoni, ambaye alikuwa anamtegemea kwa kila kitu, akasema huyu hapa ndo mwanaume wangu wa maisha. Yule sasa amekuja kumkuta yuko tofauti. Ni sawa na Vanessa ilivyosema kwamba maisha aliyokuwa anaishi kabla hajakutana na Rotimi ilikuwa ni maisha fulani ambayo ilikuwa hayana furaha kwake, Maisha ni basi, yani anaona sisi kwa tunamuona kwamba mtu anakula bata, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anafurahia, anasema da, hapo mbona fresh, lakini vitu vikiyumba ndo anaenda kunywa pombe ili kutoa mawazo, ila tena anarudi kule kule kwa maisha yake.
Lakini kwa wakati ule alikuwa anaona
Kwa yule mtu anaendelea kumthamini kama vile sawa, kwa sasa nitafanyaje, huyu hapa ndo mtu wangu. Kumbe alikuwa hajapatikana mtu ambaye atakuja kumpa faraja na furaha kuliko yule aliyokuwa naye mwanzoni na aliyekuwa anamtegemea kwamba hapo ndo kila kitu kwangu, ambaye ndo Rotimi, alimuita an angel, kwamba ni kama malaika aliyekuja kuokoa maisha yake.
Nikubali.
Kwa maana yake ukiona mpaka unapewa hiyo thamani ya kiasi kile, basi ujue hiyo jamaa ana nafasi kubwa sana moyoni mwako. Kwa hiyo huyo pia huenda anaweza kuwa kuna kitu ambacho kasi amekipata au amepata mtu ambaye anamsikiliza. Anaweza kuwa ni rafiki yake au wa kike ambaye wanashauriana, labda alikuwa na rafiki yake mwingine wa kike ambaye alikuwa anashauriana baadhi ya vitu akamwona bora, lakini amekuja amepata mtu mwingine ambaye ana ushauri mzuri zaidi. Unajua unaweza kuwa na rafiki akawa ni huku mnapigania story alafu anaenda kule pembeni anaanza kuongea tena. Kwa hiyo unamwaminia kwamba ndio kila kitu kwangu, unampa hadi siri zako, zile siri anaanza kuzipeleka kwa watu wengine. Sema unajua kwamba anapanga kufanya kitu fulani hivi na hivi na hivi. Sasa unakuta sio rafiki, anakuwa ni mnafiki.
Sasa kuna kuangia.
Mwisho wa siku anakuangia, maana yake hataki wewe uendelee, anataka uendelee kubaki chini, au ndo kama tunavyosema ni mapenzi. Unajua madada wanasumbuka sana masuala ya mapenzi. Wengi sana.
Madada.
Wengi sana. Kwa unajikuta nikuta huenda ni mapenzi yanamtesa, yanampeleka puta, yanamuendesha.
Kweli?
Yaani baadaye mapenzi yaendeshe, unakuta anakuendesha. Mapenzi yanakwambia lala kwenye mtaro leo, yani unalala. Kwa mapenzi ndugu yangu yana nguvu, ni hatari sana.
Eh?
Yasikie tu hivi hivi. Kwambia leo inabidi
Kwa jamaa yule ambaye alisomesha mwanamke chuo bwana, alafu akamaliza mwanamke akaja akasema nina mchumba.
Akamwambia bana, haitawezekana, mimi nimepata mchumba wangu chuo. Kweli? Mtu ila madada wana huruma. Mshikaji alireact sana akasema hapana, uongo.
Alimpiga risasi.
Alimpiga risasi. Sijui naye kesi yake ishafikia wapi jamaa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, mapenzi bana ni hatari.
Kuna yule mwingine ambaye alimpiga akajipiga naye.
Sijui ni mbongo yule.
Yule askari yule.
Yule askari si ndo alikamatwa? Huyo ndo askari ndo aliyempiga, si yule ambaye sijui mshikaji.
Askari ndo
Yule alikamatwa, maana alimpiga tu.
yule askari yule.
Yule askari yeye. Kwa hiyo maana yake zinatesa sana hizi.
Mtu anafanya kazi, mafunzo ya kiaskari ilivyo magumu hivyo.
Alafu anajitoa kabisa.
Alafu mtu anakupa hela.
Unajua wanawake mwanzoni unapokuwa naye akikuelezea shida zake, anakupuka unamuonea huruma, unasema da, kule hapa anateseka. Kumbe hujui yani huyu hapa anabadilika muda wote akishapata mtu mwingine. Unaona, ndio inakuja kwanza. Kwanza mimi nilikuja tu kwako kwa sababu nilikuwa na shida. Nisingekuwa na shida nisinge kuja kwako.
Kwa maana yake sasa amempata mtu ambaye
Anaendana naye sasa.
ameona ana malengo mazuri kwake kuliko yule
Yule ambaye mmemsaidia, mmemtoa kwenye, yani nitakuwa mkumbuke mtu aliyekutoa chini, aliyekushika mpaka ukafikia sehemu ulipo.
ambaye alimfahamu before.
Usimsahau kwa sababu yule huenda angekuacha wewe usingekuwepo. Umeona? Huenda ungefikia hata kufanya maamuzi mazito ukajiondoa duniani. Oh, sasa
Ujumbe wa Hamisa Mobetto maana yake unafiti kwenye yule mtu ambaye ulikuwa unamfahamu lakini alikuwa anakutendea mabaya.
mabaya. Unamfahamu afu anakutendea vitu vibaya, baadaye unakuja unasema hapana. Ukishapata mtu mwingine akaona anakutana, anakufanya, anakukea, anakutendea yale mambo mazuri, unafurahia maisha, unasema da, hapo mbona nilikuwa nimeshachelewa. Mbona nilikuwa nateseka, kumbe kuna mwanaume ambaye kidogo yuko tofauti na yule mwingine, na yule nilikuwa naamini ndo kila kitu kwangu. Kumbe kuna mwingine ambaye ana upendo wa hali ya juu. Huyo ni Hamisa Mobetto na jumbe zake za mahaba. Watu wakamwambia anateseka.
Anateseka bwana.
Lakini tunataka tujue tuje tumuone hata mshikaji wake. Ili tuamini kwamba, ila hao wanaogopa naye kuibiwa. Kwamba na Insta bana wanaiba sana mabwana za watu.
Acha DM za kibongo itakuwa nyingi.
Kila siku unakuona anaanza kutafutwa ili kukuvunjisha, wanaanza kufukua mpaka makaburi, wanamtumia mpenzi wako mapicha ya zamani, upo na washikaji. Unakuta unatumia picha hata upo shuleni. Useme hapo ndo picha kwa gari, kwa na mshikaji wake, sasa mshikaji ana mind. Sio poa.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.